Kampuni ya WanawakeLive wanakuletea Ndoano. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi, na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. Ndoano TV show itakufundisha.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Ndoano. Jina langu ni Joyce Kiria. Katika kipindi chetu cha Ndoano tumefocus, tumewapa kipaumbele wanawake kuhusu swala zima la kujijengea uwezo wa kiuchumi. Mwanamke ni lazima uwe na uwezo wa kutafuta kipato kihalali, kwa sababu ukiishi bila kuwa na uhakika wa kupata fedha ya kujikimu wewe na familia yako, wewe binafsi, hata kama huna watoto, hujaolewa, lakini wewe kama wewe mahitaji yako, kama huna uwezo huo, kama huna uhakika na shughuli ambayo inakupatia kipato, utaishi maisha magumu sana. Kwa sababu hiyo basi, tunasema ndani ya Ndoano wanawake watafute ndoano zao za kuvua samaki kwa maana ya fedha. Huwezi kuwa unaomba kila siku. Kwa hiyo, hiyo ndio maana nzima ya kipindi hiki cha Ndoano, na leo nimekukaribisha na nimekuandalia mtu ambaye ataweza kukupa hamasa zaidi. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali, hasa waliofanikiwa ambao wameshapiga hatua fulani. Lakini leo naomba nikwambie kwamba niko na mtu ambaye ana maono makubwa sana, makubwa mno, lakini ameshaanza kuyafanyia kazi. Najua wengi tuko na maono, lakini kama maono yako yanabaki kuwa kwenye ndoto tu, yanabaki kuwa kwenye akili, hakuna hatua yoyote ambayo umeifanya, hayo maono ni bure. Sasa naomba kupitia mtu ambaye tutafanya naye kipindi leo uweze kujifunza jinsi gani utachukua hatua kuanza kufikia malengo yako. Na kukaribisha sana. Karibu sana katika kipindi. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe, alafu uanze kutuambia mwanzo wa safari yako.
Asante. Naitwa Hilda Ngaja Mwambene, ni Mrs., ni mama wa watoto wawili. Ni kama mwanamke nilikuwa na ndoto nyingi tu tokea nikiwa mdogo, nilikuwa nasema nataka kuwa mwanamke fulani. Nikawa sijui nakuwaje mwanamke wa aina hiyo, lakini nilikuwa na malengo. Kwa kuwa na malengo yale, nikaona ni mahali gani ambapo naweza kupata kwanza ajira ya uhakika. Baada ya kumaliza kidato cha sita, nikajiunga na chuo cha ualimu ambapo nikapata diploma ya ualimu. Nikafanya kazi kidogo, nikaona hapana, malengo hayatimii. Nikatoka kwenye kazi ya ualimu, nikaomba kwenye kampuni moja binafsi mwaka 2005, nikaomba kazi, nikapata. Nilianza kama kibarua, unalipwa kwa siku. Nakumbuka miaka hiyo tulikuwa tunalipwa shilingi 6,000 kwa siku. Kwa hiyo nikaanza hapo kama tempo, nikaona hii hapana, bado haitimizii malengo yangu. Nikaongeza bidii, jinsi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikapata permanent contract na benefits zote nikawa napata kama matibabu, sijui kuwekewa airtime na vitu vya namna hiyo. Nikaona pia bado haitoshi, nikaongeza juhudi zaidi. Nikawa napata nafasi kama acting supervisor, nikipata nafasi hiyo naitumia vizuri. Nafanya kazi na nakuwa punctual, natuma ripoti kwa wakati. Ikanipa nafasi nyingine ya kupanda cheo zaidi na kutokuwa tena supervisor lakini kuwa quality analyst, ambapo nilikuwa na analyze services zote ambazo zinakuwa zinatolewa kwenye kampuni na wateja, kwa wateja. Kwa hiyo ni kazi ambayo pia ilinijenga na kunifundisha sana kiasi kwamba ilinifanya niweze kuwafundisha na wengine. Lakini kabla ya hapo, baada ya kufanya kazi kwa muda mchache, nilifanya kazi kwa muda kama wa miaka 3, nikaona haitoshi, malengo yangu hayatimii. Mimi nataka kuwa mwanamke yule ambaye nataka. Nitafanyaje? Nikaenda kupata degree ya ustawi wa jamii, degree ya social work, kipato cha ustawi wa jamii. Nikasoma kwa miaka 3 nikiwa kazini, nikiwa mama, lakini nilifaulu na kupata grade tu nzuri ya kuniwezesha kusoma na kuendelea mbele. Sikukata tamaa wala sikuona kwamba kwa kuwa mama, kwa kuwa na watoto. In fact, nikiwa mwaka wa kwanza nilisoma nikiwa mjamzito. Unafanya kazi mjamzito, unasoma, lazima ufaulu. Nikiwa mwaka wa mwisho nikasoma nikiwa mjamzito, nimefanya mtihani wa mwisho nilikuwa ndo nimejifungua. Kwa hiyo naona kwamba nilikuwa na malengo, nikasema mimi mwanamke wangu haunifanyi nisifanye vitu vingine. Ni lazima niwe mama. Na malengo nifikisha miaka 35 sitaki tena kupata watoto. Nataka niwapate mapema ili nikifikisha miaka 35 niende katika ile hatua ya mwanamke ambaye alikuwa anataka kuwa. Kwa hiyo nimefanya hivyo na nikasoma, nikamaliza, nimemaliza nikiwa tayari nishamaliza kuzaa watoto wangu, nimeshapata degree, naenda mbele. Kwa hiyo katikati nikiwa nimeshamaliza ile degree yangu ya ustawi wa jamii, Ndipo nilipoona sasa nina fit na kufaa kuweza kufungua kampuni.
Okay, kwa hiyo katika sasa safari hiyo yote ambayo umeanza ukiwa umemaliza form 6, ukaenda ukasoma ualimu, ukatoka ukaajiriwa kama kibarua, ukafanya bidii, ukaongezwa cheo na cheo na cheo mpaka hapo ulipoishia. Nini unachotaka kumwambia mwanamke anayekutazama?
Asante. Joyce, ukiwa kama mwanamke ni lazima uwe na malengo. Ujue kwamba mimi nataka kuwa nani baada ya muda gani. Yaani hilo ni lazima kila mwanamke awepo. Uko nyumbani, uko kazini, uko wapi. Yaani ni lazima ujiwekee malengo. Kufanya kazi hakuna muda mrefu. Sasa hivi umefanya kazi zaidi ni miaka 60. Baada ya miaka 60 utafanya nini? Kwa hiyo ni malengo ambayo tunataka tujiwekee toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo angalia pale ulipo, uko kazini, unafanyaje kazi zako? Unaingia asubuhi, uwepo wako unaonekanaje? Watu wanaelewa kwamba kuna mtu yuko kazini au umekuja pale tu kufanya business as usual. Hicho ni kitu ambacho wanawake wengi kinatukosti. Yani kutaka favor favor. Hatu work hard, hatufanyi kazi kwa bidii. Tunachokifanya sisi ni kutaka kuangaliwa mimi nikoje, mtu akupe nini. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Kwa mimi vitu vyote nilikuwa nimeshaviona tokea nikiwa shule ya msingi. Toka shule ya msingi kuna watu ambao wanataka kupewa mitihani na walimu. Enzi zetu hizo zilikuwepo. Mtu anajua kwa mfano akiwa na uhusiano na mwalimu atakuwa wa kwanza darasani. Mimi nikaona hapana, kwa nini mimi nisisome nikaweza kuwa labda huyo wa kwanza darasani? Au kwa nini nisome nikaweza kufaulu vizuri? Kwa hiyo vitu vinasaidia. Ni ugonjwa ambao wanawake wengi tuko nao. Ugonjwa ambao mimi niliugundua zamani na nikaufanyia kazi zamani. Kufanya kazi kwa bidii ni kitu cha kwanza ambacho mimi nilikuwa nimekiona. Kuwa mbunifu, angalia, yani wewe add value kwenye kile kitu ambacho unakitaka. Hata kama ni ofisini umeajiriwa, hebu fanya kitu at least basi upate hata star award, upate nini, upate innovative award, yani hivyo. Ukishakuwa mbunifu, kuwa yani ujiwekee malengo, sema mimi nitafanya kazi, nitafanya kazi mpaka hiyo miaka 60, nikitoka hapo nitafanya nini? Kwa sababu sio wote ambao tunaweza tukatoka kazini mapema. Kwa mwingine unakuta yeye ana malengo kwamba nitafanya mpaka si miaka 60 na ngapi hivyo. Unakuja kupata zile benefits zako, utazifanyia nini? Au ndio utaanza sasa kuanza kitu kipya baada ya hapo. Tunaweza kusema tuna rasilimali nyingi. Rasilimali iko popote. Yaani chochote unachokiona wewe kwako ni rasilimali. Mimi hii ni meza yangu ya chakula. Kwangu mimi ni rasilimali. Naitumia kufanya kazi. Jinsi umekuja hapo umekaa kwenye hicho kiti tunaongea ndio ofisini kwangu. Hauna haja ya kuanza kuumiza kichwa, kuenda kutafuta kwenye mamall makubwa wakati wewe una mtaji mdogo. Tumia ile resource ulionayo, tumia rasilimali ulionayo ili uweze kutimiza malengo yako. Mimi nataka kutimiza malengo yangu. Kama nilivyokuambia, nilikuwa sijui how naweza kutimiza malengo yangu, lakini nilikuwa najua mimi nataka kuwa mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo mimi nitafanya chochote ili niweze kufika pale. Chochote halali niweze kufika pale. Kwa hiyo kwa kuanzia ofisi nyumbani, haijalishi unafanya nini. Haijalishi unafanya nini. Unasema mimi nataka labda niwe na supply labda vitafunwa. Kwa nini usivipikie nyumbani hata ukaamua kusupply kwa watu? Kuna watu wanataka wapelekee vitafunwa nyumbani. Pika nyumbani kwako, tafuta networks, tafuta watu, jitangaze, onyesha, tengeneza vitu vizuri. Watu watakupigia simu wapelekee, lakini ofisi yako ni nyumbani. Yaani haijalishi unakaa nyumba aina gani, haijalishi unafanya shughuli gani. Shughuli yote unaweza kuifanya popote. Labda hospitali tu ambao unaweza ukasema wagonjwa hawezi kuja nyumbani, lakini vitu vingine vya kawaida hivi tunaofanya sisi, hamna kitu kigeni tunafanya. Ndio, tunafanya popote.
Hilda, swala la kuacha kazi si kitu kinaweza tu kikafanyika, si kitu cha mara moja, yani it's not easy. Kwa maana ya kwamba anayekutazama sidhani kama unamwambia aache kazi. Hebu tuambie, ilikuchukua vipi, muda gani, gharama ya kufikiria, uliwaza nini mpaka ukafikia hatua kwamba sasa naacha kazi nikaanze mambo yangu?
Hapana, ni uthubutu. Hauwezi kufanikiwa bila kujaribu. Na ukiwa na malengo yako ni lazima uthubutu, yani uweze kufanya hayo malengo. Bila ya kujaribu huwezi. Mimi ningekuwa kazini nisingeweza kupata hata hizo tenda ndogo ndogo ambazo nazipata leo, kwa sababu muda wangu mwingi ulikuwa kazini. Mimi ninachoweza kuambia wanawake wajaribu kufanya chochote, waamini ndoto zao. Amini kwamba mimi hiki ninachokiwaza ni sahihi. Amini ndoto zako, jiamini kwamba unaweza, thubutu. Hauwezi kuthubutu kwa sababu hata kitendo cha kusema naenda kufanya kazi fulani, haujui mbeleni kutakuwa na nini. Kwa hiyo ni kujaribu na kuthubutu na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kuacha kazi, kama kuna mtu alikuwa na ndoto hiyo, yaani afuate tu ndoto zake. Cha muhimu tu ukishafika nyumbani, kufanya kazi nyumbani kuna challenge. Uko ofisini unajua kitanda kiko next mlango wa pili. Unataka kufanya nini, pale pembeni kuna TV, si kuna vitu gani. Kwa hiyo ni kujicommit kusema kwamba yes, mimi natoka kazini naenda kufanya kitu fulani, uhakikishe kwamba malengo yako yanatimia, lakini thubutu utaweza.
Hilda, ilitokea tu ukaacha kazi? Manake mwanamke anayekutazama asije akakurupuka akakimbia kazi. Maana yangu ni kwamba wewe mpaka unafikia hatua ya kuacha kazi, ulijipanga vipi ili mtu anapotaka kufata ndoto yake na inapobidi aache kazi aelewe vitu ambavyo wewe ulivifata, ulivizingatia na hujarudi nyuma na hujutii kuacha kazi unless kama unajuta.
Sijawahi kujuta toka niache. Kwanza nimejiona kwamba nimekuwa mkubwa, nimejiongeza, yani hivyo. Kiufupi ni kwamba nilikuwa na lengo la kufanya kitu tokea mwanzo. Yaani tokea ile naanza kutafuta ajira, nilikuwa najua nataka kufanya nini. Kwa hiyo kile kiasi nilikuwa napata shilingi 6,000 mwanzo. Huwezi kuamini nilikuwa situmii shilingi 6,000 mimi yote kwa siku. Yaani kwa siku nahakikisha na save hata 500. Una save, una save. Kuna accounts unaweka, yani ugusi, una save, una save, una save. Kwa mimi nimesave kwa miaka karibu 9. Kidogo kidogo, kwa sababu nilikuwa tayari na malengo. Nilikuwa najua nataka, yani nataka, nilikuwa nilijipangia miaka 10 nifanye kazi hiyo. Lakini nikawahi kidogo. Kwa sababu nilikuwa naona hapana, mimi nachelewa, watu wanakutaka, watu wanataka ufanye nao kazi, watu wanakutafuta, watu wamependa kazi zako. Kwa nini nisitoke nikaenda kufanya hiyo? Kwa hata ile malengo yangu ya miaka 10 mimi nimeyawahisha. Lengo langu lilikuwa ni save kwa miaka 10. Lakini hapana, nikaweza kusave kidogo, nimeweza kuagiza production yangu ambayo naweza kufanya, nitaanza kufanyia kazi mwenyewe. Nimeweza kununua hizi facilities, nina uwezo hata wa kulipa watu. Sasa hivi mimi mtu tunaenda kufanya kazi siwazi kwamba nitamlipa nini. Najua ninalipa, hata kama yuko invoices zitachelewa, najua nina cha kuanzia. Kwa mimi ninachoweza kuwashauri wanawake wenzangu, muweke malengo. Kwa mfano sasa hivi mtu unaweza kujiwekea malengo labda miaka 5 mbele. Usikurupuke, weka miaka 5 mbele, jua, angalia ni wakati gani unanunua nguo, angalia ni wakati gani unanunua viatu, angalia ni wakati gani unafanya nini. Je, unavihitaji hivyo vitu sasa hivi? Kwa nini uwe na viatu vingi wakati huna hata mtaji? Kwa nini uwe na nguo nyingi mpaka unakosa pa kuweka, huna mtaji, hauna kitu cha kufanya? Kwa hiyo ni kujipanga. Yaani wanawake tunatakiwa tujipange, tujiwekee malengo. Haya maisha ni mafupi sana. Mimi naamini kwamba maisha yanaanzia miaka 40, wakati huo umeshaishiwa nguvu, hauwezi hata kuvaa high heels ukaenda kusimama, hauwezi sio hata kufanya nini. Kwa hiyo huu wakati huu ambao tuna nguvu, wakati nilikuwa na nguvu, mimi nilijitahidi kusave ili kuweza kufikisha malengo yangu.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, bila shaka kujifunza kwako mimi najua ni lazima. Tangu ameanza kuzungumza mpaka sasa huwezi kusema hakuna kitu ambacho umekisikia au umejifunza. Kwa hiyo tunaenda break kidogo, alafu tukirudi yanakuja mengi mazuri zaidi ya hayo ambayo umeyasikia. Ni wewe kuhakikisha kwamba unaandika, ikiwezekana andika, na kila siku ukiamka unajifunza namna wenzako walivyofanya ili na wewe uweze kufanya. Isiende bure. Tunarudi.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, karibu tunaendelea na kipindi chetu cha Ndoano tukiwa na Hilda ambaye ni mwanamke mwenye maono makubwa kabisa na tayari yale maono yake ameshaanza kuchukua hatua za kufikia ndoto zake. Kwa hiyo sasa tunaendelea. Hilda, umetuambia una ndoto kubwa na umeziweka tu kubwa, lakini hebu ungetuambia exactly ndoto zako ni zipi na kampuni yako inajishughulisha na nini haswa?
Ndio. Ndoto yangu kubwa, nataka kuishi maisha ambayo mimi nataka. Nataka kuishi maisha ambayo wewe mtu akiniangalia anajua hapa nina msaada. Yaani mtu akiniangalia mimi apate kitu. Sio ndoto, yani nataka kuwa mfano kwa kila mtu. Hiyo ndoto yangu kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka kuwa nayo. Utakuwaje mfano? Mfano lazima uwe mfano kwa vitu ambavyo unafanya. Mimi mtu akikuona, akiangalia Hidden Solution Tanzania iko pale, anakuona wewe. Yaani sijui niseme, yani mimi kwa mfano leo nikimuona Joyce Kiria naona WanawakeLive. Yaani hiyo ndo ndoto ambayo mimi ndo niko nao. Yaani ukiniona mimi unaona kitu fulani. Kwa hiyo nataka kuishi maisha hayo. Lakini kwa upande wa kampuni yangu, tunafanya vitu mbalimbali. Tunatoa zile empowerment education kwa watu. Tunawataka wale watu ambao wako chini kabisa, wale watu ambao wameshakata tamaa. Tunataka ndo tunafanya nao kazi ili kuweza kuwapa tumaini jipya waweze kusimama na kutoka pale chini walipokaa. Kwetu sisi yani tunaamini kwamba yani sky the limit. Umefukiwa chini kama mwanamke. Tuna vitu vingi vimetuweka chini, mila, desturi, yani mazingira. Kwa hiyo tunataka tuwafukue huko chini wanawake walipo, tuje tuwapaishe juu, waende mpaka wagonge huko kwenye sky, huko kabisa angani, waruke. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kampuni na ndio vitu tunafanya. Tunafanya hizo empowerment training, tunatoa pia mafunzo makazini.
Tunawashauri, tunatoa mafunzo tofauti tofauti, jinsi ya kuperform, teamwork, unahudumiaje watu, tunazitoa hizo, na kazi nyingine zitaanza muda sio mrefu ambazo tumeshakubaliana na watu na bado tunaendelea kupokea nyingine. Tunafanya filamu kama nilivyokuambia, tumefanya mwaka jana moja, mwaka huu tutafanya nyingine. Sisi malengo yetu ni makubwa, hatutaki kutoa labda filamu kila siku. Sisi tunataka watu wajifunze, watu waione filamu yetu mwaka mzima, wajifunze kitu. Tunaandaa matamasha. Kama mwaka huu pia tumeanza na tamasha moja, tamasha la Swahili Carnival, tamasha ambalo linafanyika tarehe 30. Challenge ziko nyingi kama nilivyokuambia mwanzo, sisi ni wageni kwenye soko. Tuliandaa tamasha hilo lifanyike kwa siku 3. Changamoto ziko nyingi. Ni nani unafanya naye kazi? Kufanya kazi na mtu ni mpaka umwamini. Kwa hiyo imekuwa yani tumepata changamoto kiasi kwamba tumelishusha tamasha kutoka siku 3 mpaka siku 1. Kwetu sisi huo ni ushindi. Kama tumeweza tu kufanya hilo tamasha kwa siku 1, tumefanikiwa. Kwa sababu watu wengine wanaanzisha vitu vinashindwa katikati. Wanashindwa na wanaacha kabisa, wanapotea. Sisi kwetu tunaona tumeshinda na tulifanya tamasha siku 1, siku 30, ni tamasha la kuhudumisha na kuendeleza utamaduni wa Mswahili. Tunaamini kwamba yani ilivyo sasa hivi, mimi nikiambiwa wewe Hilda ni Mswahili, ninakasirika kwa sababu tunaambiwa Waswahili sisi hatuko civilized. Waswahili sisi ni tunachelewa. Waswahili sisi hatunaga mawazo positive. Waswahili yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuona hilo, kampuni yetu kwa kushirikiana na kampuni ya Wazalendo Bright Media tukaona hapana, ni wakati wetu sisi ya kuanza kuyaweka wazi mambo ya Kiswahili, watu waone Uswahili ni nini, Uswahili ni mavazi mazuri, Uswahili ni vyakula healthy food, Uswahili ni yani ndio vitu ambavyo tunataka kuvionyesha kwa jamii. Kwa hiyo pamoja na hiyo bado tunaendelea na matamasha mengine yatakuja. Lengo ni kuelimisha, kuburudisha na kufanya watu wajifunze na kutoka walipo kuwa na mtazamo chanya.
Sawa. Kwa upande wa pili, kwa sababu hakuna masuala tu ambayo yanaenda tu kwa upande mmoja, hata shilingi ina pande mbili. Upande wa pili nadhani utakuwa moja kwa moja unaelewa ya kwamba pamoja na kutaka kufikia katika ndoto hizo kubwa na umejaribu hivi unavyoendelea kujaribu, nini upande wa pili? Kuna vikwazo, kuna changamoto, kuna nini?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi ambazo zinatutazama, zinatufesi na sisi tunaziangalia hivyo hivyo kwa macho makavu. Changamoto haziwezi kutufanya sisi tuone aibu, tufiche uso, tuseme kwamba tumeshindwa kwa sababu ya changamoto. Kwa mfano, sisi ni wageni kwenye soko hili. Ile ukienda ofisini kwenda kuomba tenda, watu wana majina yao tayari. Tunajua mtu ambaye anafundisha empowerment ni fulani na fulani na fulani. Huyu ametoka wapi? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunajitoleaga. Kuna wakati tunaomba tupate hata ile preliminary kazi. Tunaomba tufanye, mtuone tu kidogo. Hatuwapi vitu vyote, tunawapa tunawapa uzoefu wetu kidogo, wanafanya. Waamini, wanakuja wanatuamini na kutupa kazi. Unakuta changamoto nyingine ni jamii kukuelewa. Ndugu, jamaa, marafiki, hivi kweli wewe umeacha kazi? Umefikiria yani mtu mpaka unaweza kwa kadi mzazi wako anakupigia simu saa 6 za usiku. Hivi kweli hauna mpango wa kutafuta kazi? Unajua na hiyo ni changamoto. Unajua kuna watu umewaumiza. Mimi kwangu hiyo ni changamoto. Kuna watu yani kama wanakuwaza kwamba utaweza, utasurvive, lakini mimi najua naweza na nina survive, na hata kwao hakuna kitu kimepungua. Majukumu yangu kama mtoto nayatimiza, unajua, lakini mpaka mtu akuelewe aone kwamba inawezekana hivyo. Ndio. Kwa hiyo changamoto si nyingi, lakini changamoto ambazo tuko nazo zinaweza kutazamika. Na naweza kuwashauri pia wanawake wenzangu kwamba tusiogope changamoto. Hizo changamoto ni zipo. Yaani hii leo tuone kwamba sisi wenyewe tunaweza kufanya kitu. Ndio maana nikasema maandalizi ya mapema ni muhimu sana ili kuweza kuzipunguza na hizo changamoto zenyewe.
Hilda, ningependa kujua kwa upande wako binafsi, umeshawahi kuishi maisha ya kukosa pesa na ya kuwa na hela?
Maisha ya kwanza, mwanamke ana vitu viwili vya muhimu. Kwanza ni familia yake. Yaani mimi nataka nikitoka, nikirudi nyumbani watoto wangu wakinipokea wananipokeaje, wanafanya nini? Inaumiza ukiwa hauna hela. Kitu kingine ni kufanya maendeleo. Achana na wale wenye ya 3 na 4, nataka viatu vizuri, nataka nguo nzuri, yaani ni ya 3, ya 4, ya 5. Lakini kwangu mimi naona mahitaji makubwa ya mwanamke ni kuangalia familia yake na kuinvest zaidi ili yani kutimiza malengo yake.
Kwa hiyo mimi nishawahi kuishi maisha ya kukosa hela. Unatamani kabisa, unaenda hadi kwenye akaunti ya unasema hivi kweli hapa mimi nitoe hela? Hapana, hapa mimi nina malengo. Nakumbuka nishaita kwenda kuchukua hela kwenye akaunti ya mtoto. Nilikosa hela akaunti ya mtoto ya shule, ikabidi yani kuliko kukopa kule kwenye malengo, ni afadhali nichukue huku kwa mtoto nitarudisha. Umeshafikia katika hiyo situation. Yani wewe unajiangalia wewe mwenyewe, unaangalia vitu vyako, unaangalia familia yako, watoto, yani unataka hata kwa watoto out, labda hauna pesa, unafanyaje? Na hakuna maisha magumu kama ya kumtegemea mwanaume. Wewe kwa mfano kabla hujaanza kuomba hela kule, kwa sababu kwa kawaida mwanaume anatakiwa tu akupe bila hata kuomba, unajua kama ni mume wako. Yani sasa imefikia situation unaomba, unaanza kufikiria hivi kweli naenda nikifika pale naanza kusemaje? Kwa upande wangu mimi naenda kuombaje hela? Yani hivyo mimi labda mtu anakuwa anajua labda kwa wiki anakuwa anakupa shilingi fulani, hauna hela, ile hela haitoshi. Umeelewa? Ndio maana wanawake tunatakiwa tusimame kwa miguu yetu. Kesho leo yupo, kesho hayupo, nani atakupa? Kwa hiyo hali ya kutokuwa na hela ni ngumu, ni ngumu sana.
Hilda, asante sana kwa muda wako. Mengi uliozungumza nina imani yatawajenga wanawake walio wengi. Lakini mwisho kabisa ningependa upigilie msumari, upigilie mstari, uweke bold, yani waelewe kabisa. Na kumekuwa na kauli mbiu nyingi sana ambazo zinasema mwanamke anaweza. Sijui kwa upande wako sasa tukienda kumaliza, unasemaje? Unamwambiaje huyu mwanamke? Anaweza?
Kwanza ile kauli ya kusema kwamba wanawake tunaweza, mimi siipendi, kwa sababu si wanaume wote wamefanikiwa. Na kama mtu unajua unachokifanya, yani kwa nini useme mwanamke naweza? Wewe fanya kazi. Mwanamke akifanikiwa, tusianze kusema yule anafanya kazi kama mwanaume. Tuseme yule dada amefanya kazi, amefanikiwa. Unajua, yani hicho ndio kitu ambacho mimi nataka kuambia wanawake. Ile kauli yetu ya kila siku kwamba wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, hebu tuweke pembeni. Kwa nini wanawake tuwe tunaweza? It means tulikuwa hatuwezi, kuna siku gani tulikuwa hatuwezi? Kuna wanawake toka miaka hiyo wanasomesha watoto wao kama single parents. Mama peke yake anasomesha watoto wake vizuri, anaishi maisha na wanaishi maisha mazuri, wana miradi mikubwa sana. Wanasimama na wana makampuni makubwa, ni mabilionea. Kwa nini leo sisi tuanze kujipa moyo kwamba wanawake tunaweza? Hivyo vitu, hizo changamoto zilikuwepo, walishazifesigi wazazi wetu. Kama wazazi wetu waliweza kwenda shule wakasoma, mimi mamangu ni mwalimu, mpaka amefikia mamangu mimi ameshastaafu ya miaka 60 na huko. Leo mimi nitaanza kusemaje mwanamke naweza? Mimi najua wote sisi tuko na tunatakiwa kufanya kazi tutimize malengo yetu. Swala la mwanamke linaweza, hilo sio excuse kwangu mimi.
Hilda, nakushukuru sana, na mimi nikuhakikishie tu ya kwamba nina imani mwaka mmoja ujao Hilda utakuwa ni Hilda tofauti. Haya yote ambayo sasa hivi umeshare na sisi, una ofisi nyumbani, ndio unaanza, unatafuta tenda, utakuwa una tenda ambazo unazikataa. Si mtabiri, lakini mimi kwa kuwa nasimama katika kanuni za maendeleo na mafanikio, najua mtu ambaye anafuata zile kanuni, kufanikiwa kwake ni lazima. Kwa hiyo wewe una apply zile rules, na hicho ndicho kinachotakiwa kwa mtu yoyote. Huwezi kusema nataka Mungu anisaidie na umekaa. Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo wewe unafuata zile kanuni, utabarikiwa.
Asante Amina.
Asante. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, mwanamke wa Tanzania, mwanamke mwenzangu, kuishi bila fedha ni fedheha, kwa sababu ya unajua ukiomba, unayemwomba anaweza kuamua akupe asikupe, na huwezi kumpangia muda gani unataka akupe. Unaweza ukawa una shida leo akakupa baada ya wiki moja, hata ile shida ikawa imeisha. Kwa hiyo kuishi bila kipato ni fedheha, hasa unapokuwa ni mama, ni mwanamke mwenye familia yake. Naelewa wanawake wengi wanapata shida sana kwa sababu hawana kipato. Wengi wanauliza nitaanzaje, nitaanzaje? Hilda amesema nyumba anayoishi ndio ofisi yake. Kwani kuna watu wanaishi nje? Si kila mtu ako na nyumba yake. Kwa nini usianzie nyumbani? Inawezekana. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo kwamba kupitia kipindi cha leo, kupitia Hilda ametuhamasisha kwa kiasi kikubwa. Kazi iliyobaki ni kwako. Hata Mungu anasema katika vitabu vyake, asiyefanya kazi na asile, na vile vile anasema atabariki kazi za mikono yetu. Sasa kama umekaa, atabariki nini? Serious? Au unataka tu kumlaumu Mungu bure? Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, mimi naomba baada ya mwaka mmoja ulichokisikia kwa Hilda, ukikutana naye barabarani, umwambie nilivyokuona kwenye ndoano ulibadilisha maisha yangu. Hicho ndicho kikubwa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi chetu cha Ndoano. Jina langu mimi ni Joyce Kiria. Tukutane wakati mwingine katika kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kuendelea kufunguana akili, mawazo katika swala zima la kujenga ndoto zako na namna ya kuanza kuzifikia. Asante sana.
Lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Vijana msilale lale, bado mapambano bado. Vijana msilale lale, bado mapambano bado. Lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Vijana msilale lale, bado mapambano